Kuna msemo mmoja wanasema unaweza ukaruka mkojo ukakanyaga niaje niaje. Hiyo niaje niaje Waswahili mmeelewa. Sasa kwa situation ya kilichotokea Iran ndicho Trump pamoja na Netanyahu wamekifanya kwenye mgogoro wa uvamizi wa Iran, kwa sababu wamemuondoa Khamenei baba, wamemweka Khamenei mtoto ambaye historia na dalili zote zinaonyesha kwamba ni moto zaidi ya mzee wake. Katika hii session tutatazama mambo saba muhimu kuhusu Mojtaba Khamenei ambayo yanaweza kueleza kwa nini alichaguliwa, kwa nini anaogopwa na kwa nini Marekani na Israeli tayari wanamtaja kama the next target. Asante kwa kila ambaye unaifuatilia hii session na naona comment zako ukiwa unasema kwamba una enjoy aina ya uchambuzi ambao unaufanya hapa. Najaribu kukupa yale mambo ambayo yatakusaidia ku make sense ya vitu vingine vitakavyofuata, na namna pekee ya kutusaidia kutimiza ile ndoto ya kufikisha subscribers 100,000 kwenye hii channel ni kubonyeza subscribe. Naitwa Grayson Gideon. Twende tumwangalie Mojtaba Khamenei ni nani. Ni mtoto wa pili wa aliyekuwa Supreme Leader wa Iran, Ali Khamenei, na sasa ndiye mtu anayekaa kwenye kiti chenye nguvu zaidi katika siasa za Iran. Alizaliwa katikati ya mapinduzi. Alizaliwa tarehe 8 Septemba 1969 kwenye mji unaitwa Mashhad, Iran. Huu sio mji wa kawaida. Mashhad ni moja ya miji mitakatifu zaidi ya Waislamu wa Shia, na pia ni mji uliokuwa kitovu cha harakati za kupinga utawala wa Shah kabla ya mapinduzi ya Iran ya 1979. Kwa hiyo Mojtaba amekulia ndani ya familia ya kisiasa na kidini. Baba yake Ali Khamenei alikuwa mwanaharakati aliyepinga utawala wa Shah na baadaye akawa rais wa Iran, alafu baadaye Supreme Leader, yani kiongozi mkuu kwa zaidi ya miaka 30. Tulikuelezea histori kwenye episodi zetu za nyuma. Kwa hiyo Mojtaba hakulelewa kama mtoto wa kawaida. Alikulia katikati ya siasa, dini na mapinduzi. Kitu cha pili, akiwa chini ya miaka 18 aliingia kwenye vita ya Iran na Iraq. Utakumbuka mwaka 1980 kuna vita kubwa ilianza kati ya Iran na Iraq. Tumekuelezea kwa namna nyingi sana kwenye episodi zetu za nyuma kuhusiana na hii vita, na nimeshairifaa pia hata kwenye sessions za MDC updates za nyuma. Hii vita ilidumu kwa miaka 8, mwaka 80 mpaka 88, na iliua zaidi ya watu milioni 1 wa pande zote. Wakati wa vita inaanza, Mojtaba alikuwa na miaka 11, na alipofikia miaka ya ujana alijiunga na jeshi kama vijana wengine wa Iran. Ripoti kadhaa zinaonyesha kwamba aliwahi kutumika katika vikosi vya Iran wakati wa vita kama sehemu ya kizazi cha vijana waliokuwa wanalinda mapinduzi ya nchi. Hata hivyo, hakuna rekodi za wazi kuhusu jukumu lake halisi kwamba alikuwa anafanya nini specific vitani. Na hii ni pattern unayoiona mara nyingi kuhusu Mojtaba. Anaonekana kwenye historia, lakini kuna details nyingi zinabaki gizani. Kwa wataalamu wa uongozi na saikolojia ya power duniani, wanakuambia moja ya kigezo kikubwa na muhimu sana kwa mtu ambaye unataka kuwa na power ni usiwe unatabirika. Yaani watu wasiwe na taarifa zinazokamilika kukuhusu wewe. Na hata Trump moja ya kitu anakifanya ndio hicho. Anaongea hiki sasa hivi, anafanya hiki baadaye. Anasema wiki 2 linatokea siku 2 zijazo. Unaweza ukamtafsiri kama ni muongo, lakini ni moja ya sifa za viongozi wanaotaka kuonekana wana power, kwamba hata nyinyi wenyewe mnakuwa na wasiwasi kuhusiana na taarifa zenu mlizonazo na matarajio yenu kuhusu yeye. Kitu cha tatu, baada ya vita, Mojtaba alielekea katika mji wa kidini wa Qom. Huu ndo moyo wa elimu ya Shia Islam nchini Iran, huu mji wa Qom. Na ndipo alipoanza kusomea kuwa cleric wa Kiislamu, yani ulamaa wa Kiislamu.
Lakini hapa ndo kuna contradiction kidogo. Kwa kawaida kwenye mfumo wa Shia clerical hierarchy, ambao ndio huu mfumo sasa unawatengeneza hawa watu, mwanafunzi wa dini huwa anaanza mapema sana, na kuna hatua kama nne hivi. Hatua ya kwanza wanaita talabe, huyu ni mwanafunzi wa dini wa kawaida. Alafu ya pili ni Hoja Toleslam, mwanafunzi wa kati. Alafu watatu ndo huyo unasikia Ayatola, huyu sasa ndo anaitwa mwanazuoni mkubwa, yani yule mtu sasa amebobea. Alafu hatua ya nne na kubwa zaidi ni Grand Ayatollah, ambayo ndo mamlaka ya juu kabisa, inaitwa Supreme Leader. Kwa mara nyingi watu wanaofika juu kabisa huanza kwenye masomo haya wakiwa watoto, lakini Mojtaba aliingia kwenye mfumo huu baada ya ujana wake, karibu miaka 30, kwa sababu ya vita. Na hata leo cheo chake ni Hojatoleslam, ambacho ni cheo cha kati kati ya uongozi wa dini, yaani iko kwenye hatua ya pili kati ya zile nne. Na hii ndio sababu baadhi ya wanazuoni walikuwa na wasiwasi kama anastahili kuwa supreme leader, kwa sababu ukishamweka kuwa supreme, maanake unamrusha kutoka hatua ya pili kumrusha hadi hatua ya nne. Kwa lugha rahisi, kilichofanyika hapa ni kama kinachofanyikaga Afrika. Uliwahi kusikia mke wa Mugabe aliwahi kutunukiwa ikawa stori kubwa sana duniani, lakini taasisi za kielimu ama za kitaaluma huwa zina hii room ya kumtunukia kiongozi ama mtu fulani mashuhuri hii hadhi ya kuwa labda dokta wa heshima. Wengi hata Tanzania walipewa, hata Mwalimu Nyerere alipewa, lakini yeye akawa anazikataa hizi, anasema mimi niiteni mwalimu. Lakini kwa Iran ni kama ulianzia kwa baba yake huyu jamaa, kwa sababu Ali Khamenei naye alivyoingia madarakani ilikuwa ni kwa sababu alikuwa kipenzi cha mkubwa. Sasa maana yake ni kwamba madaraka yanakuja kabla ya elimu. Kwa hiyo inabidi taasisi za kielimu zijifiksi, zikupe hiyo hadhi ili ulingane na hicho ambacho tayari umekifikia. Ndicho kilichofanyika hapa Iran. Kama unaielewa system ya Iran ambayo nimesha kuelezea kwenye episode zilizopita, ni kwamba wenyewe waliamini kwamba mali zote zilizopo kwenye nchi ni mali za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ndo ataamua zitumikeje kwa watu wa hiyo ardhi. Kwa hiyo dini ndiyo taasisi ambayo inajua Mungu anasema nini, na ili ujue lazima usome, ujue deep Mungu anasema nini kuhusiana na everything kuhusu maisha ya jumla ya taifa la Kiislamu. Kwa hiyo kuwa pale juu ni ishu ya unaifahamu dini kiasi gani, na sio ishu ya unafahamu siasa au geopolitics au power kiasi gani. Na ndicho ambacho huyu jamaa watu kama wanasema hebu ngoja kwanza, mbona kama sasa tumeshaondoka kwenye ule utaratibu wetu wa long time. Jambo la nne, huyu mwamba alipotea kwenye rada kabisa za media sijui nini, yani aliingia chimbo baada ya vita, na kwa miaka mingi Moj alikuwa kivuli ndani ya mfumo wa serikali ya baba yake. Unajua Mshua alikuwa rais, alafu akaja akashika cheo cha juu zaidi, kwa hiyo ni mtoto wake eh? Yuko nyuma, hakuna mtu alikuwa anajua nini kinaendelea, lakini jina lake lilianza kusikika sana 2005. Huu ndio mwaka ambao mwanasiasa asiyejulikana sana aliibuka ghafla na kushinda urais. Huyu mwamba anaitwa Mahmoud Ahmadinejad. Nadhani hili jina ni jina maarufu sana kama unafuatilia viongozi wa Iran. Wakati huo wagombea wakubwa walikuwa watatu maarufu sana kisiasa, lakini ghafla Ahmadinejad akashinda. Baadhi ya wanasiasa wa Iran walidai kwamba Mojtaba Khamenei alisaidia sana kampeni yake kwa kutumia mtandao wa watu wenye nguvu ndani ya sistimu ya serikali na jeshi. Moja ya waliotoa tuhuma hizo alikuwa ni mwanasiasa Mahdi Karubi. Alimwandikia barua ya wazi Supreme Leader akisema uchaguzi huo uliathiriwa na watu wa karibu na ofisi ya Khamenei. Tuhuma hizi hazikuwahi kuthibitishwa rasmi, lakini zilifanya jina la Mojtaba kuanza kuonekana kama power broker nyuma ya pazia. Tano, 2009 alituhumiwa kuratibu crackdown ya maandamano. Wakati huo mwanaye Ahmadinejad alishinda tena uchaguzi.
Lakini safari hii matokeo yaliibua maandamano makubwa ndani ya Iran. Hii ndio harakati iliyoitwa Green Movement. Maelfu ya watu walijitokeza barabarani wakidai kwamba uchaguzi ni wa magumashi, na Mojtaba Khamenei akawa anadaiwa kwamba aliwakandamiza wapinzani na alitumia jeshi la IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps. Na hapa ndo tunaingia kwenye jambo la tano. Nilikwambia ndani ya Iran kuna jeshi la kawaida ambalo unaweza kuliita ndio jeshi la wananchi wa Iran, lakini jeshi la pili ni jeshi lenye nguvu zaidi, ndio hii IRGC. Hawa jamaa ndo wanamiliki makombora yote ya Iran, intelligence networks, proxy forces, hawa wauni wa Houthi, sijui unasikia Hamas, sijui unasikia Hezbollah, wote wale wako chini ya makamanda wa hiki kikosi, na hata sehemu kubwa ya uchumi wa Iran nilikuelezea vizuri kwenye episodi zilizopita. Kwa hiyo wachambuzi wengi wanaamini kwamba Mojtaba ana uhusiano wa karibu sana na IRGC. Kwa miaka mingi alifanya kazi kama gatekeeper wa ofisi ya Supreme Leader, akidhibiti nani anaweza kumwona baba yake na nani hapati nafasi hiyo. Kwa lugha simple, alijenga network ya nguvu ndani ya jeshi, siasa na dini, ambalo hili jeshi lilikuwa linaripoti kwa Supreme Leader, na katikati ya nyakati za vita, hiyo network ndio inahitajika zaidi. Kwa hiyo mwamba amechaguliwa kwa sababu ya situation ambayo inaendelea ndani ya Iran. Ni wakati wa vita, tunahitaji mwamba mwenye ramani ya vita, na huyo mwamba mwenyewe alikuwa ni mtoto wa Mshua, ambaye nimekuambia Mshua hakuwa ni mtu anayependa sana mwanaye arithi, kwa sababu hizi nilizokuambia mbili. Ya kwanza ndio hiyo kwamba hiyo isionekane kwamba tunarithishana. Ya pili, huyu dogo mbona kama nimekakaza sana kuliko nilivyomfundisha. Kwa hiyo jamaa, tangu wakati inatokea ajali ya Ibrahim Raisi, alikuwa rais wa Iran, ambaye ndiye Khamenei alionekana anaweza ndo alikuwa kijana pendwa wake. Watu walijua baada ya yule sasa huyu mwamba kama ndo nafasi yake, lakini bado Mshua akawa anakaza. Sasa situation imekuja kumuingiza madarakani kwa sababu ya network ambayo aliiandaa muda mrefu. Jambo la sita, mali na ushawishi wake nje ya Iran. Kwa miaka mingi pia kumekuwa na ripoti na tuhuma kwamba Mojtaba ana mitandao ya biashara, uwekezaji na mali nje ya Iran. Baadhi ya ripoti za kisiasa zimewahi kumtaja kuwa na uwekezaji wa mtandao wa fedha ikiwemo Uingereza, Ujerumani, Hispania na kupitia kampuni na watu wa kati. Kwa hiyo details nyingi kuhusu mali zake hazijathibitishwa, lakini lisemwalo lipo, jambo ambalo linaendana na sifa yake kubwa, kuendesha nguvu kutoka gizani. Ni mtu ambaye ni mtu wa network, kwa hiyo pesa is everything. So leo anaongoza Iran katikati ya wakati wa hatari zaidi. Na hapa ndo tunaingia kwenye jambo la saba ambalo ni kisasi moyoni. Mojtaba ana majukumu ya presha ya nchi na kujilinda kama taifa na kama mtu ambaye ni final say ya kinachoendelea sasa hivi, lakini ana kisasi binafsi rohoni, kwa sababu bomu ambalo limemuua baba yake lilimuua pia mama yake, limemuua pia binti yake. Just imagine, jaribu kuchambua kichwani, unapewa mamlaka yote ya kufanya chochote kwa watu ambao wamekuulia baba yako, wamekuulia mama yako, wamekuulia ndugu zako wengi, wamekuulia mke wako, wamekuulia binti yako eneo moja. Unaweza ukaimagine level ya kisasi ambacho anacho binafsi, na ndicho ambacho wachambuzi wengi wamemshangaa sana Trump baada ya Trump kusema kwamba anamtaka Mojtaba ajisalimishe upesi iwezekanavyo.
I said unconditional, not conditional. I said unconditional. It's where they cry uncle or when they can't fight any longer and there's nobody around to cry uncle. That could happen too, because we've wiped out their leadership numerous times already. So it's if they surrender or if there is nobody around to surrender.
Kuna kitabu maarufu kinaitwa The Art of War, Kimeandikwa na huyu jamaa ni strategist wa Kichina anaitwa Sun Tzu. Moja ya nukuu kubwa kwenye hiki kitabu anasema inabidi umjue adui yako kwa undani kiasi kwamba hadi wewe unageuka adui yako. Sijui umeelewa? Yaani muelewe adui yako kwa level ambayo we mwenyewe unageuka huyo adui yako. Sasa Trump anaonekana ana taarifa chache sana kuhusiana na Iran kwa sababu hawa jamaa miaka ya 79 Saddam Hussein alidhani hivyo hivyo na aliambiwa hivyo vile Marekani kwamba hawa jamaa watasurrender soon. Kwa hiyo akawavamia na walikuwa wametoka kwenye mapinduzi mwaka mmoja uliopita. Mwaka uliofuata Saddam akawavamia akiwa na nguvu zote, na wauni walisimama miaka 8 wanapigana ile vita hadi ikakosa mshindi, na ilikuja kutengeneza uadui ambao Saddam Hussein alikuja kutengeneza na Kuwait, na hilo Kuwait ndio lilifanya akavamiwa, yani ikatengeneza visa vingi, lakini walimshindwa Mwajemi. Kwa hiyo Marekani ana nguvu, lakini idea ya kutarajia kwamba wanaweza wakasurrender hawa watu kwenye haya mazingira ni idea fulani hivi ambayo ni ndoto za alinacha. Kwa hiyo kinachosubiriwa ndio hicho kwamba Marekani wana option ya either aamue kusema kwamba tumeshinda vita kwa sababu wameshaifurumua kweli. Unajua juzi kuna bomu limepigwa hadi mvua inanyesha, inanyesha mvua nyeusi kwa sababu ya kilichofanyika. Kwa hiyo when it comes to silaha na everything, Marekani inaweza ikaifanya kitu kibaya Iran, na hadi sasa hivi imeshafanywa kitu kibaya, lakini idea ya kwamba hawa watu watasurrender ni idea ya kutomuelewa adui yako. Option ya pili Trump alionayo ni kuingiza majeshi ardhini, which ni option ambayo ni uhakika kwamba itakuwa ni vita ya kudumu na itakayoacha majeraha kwenye nchi zote mbili, which ni option ambayo ni kuingia kaburini, kwa sababu wengi wataingia kwenye hii ngome, lakini wachache watatoka. Lakini option ya tatu ambayo ni mbaya zaidi ni bomu la nuclear. Na kuna taarifa kwamba moja ya sababu ya kwa nini Trump alijiunga na hii vita na akaamua kuipiga Iran ni kwa sababu Netanyahu alitishia kwamba wataipiga Iran bomu la nuclear, yani watatumia silaha za nuclear dhidi ya Iran endapo asingeingia.
Because our position was that that would be the start of World War III. The reason, though, I'm told, that Donald Trump decided to bomb Iran was that the Israelis said for the first time, if you don't bomb Iran to take out these deep bunkers, we're going to use nuclear weapons. And they had never threatened that before. And so Trump said, bombing Iran might actually save us from the start of World War III.
Yes, so story ni nyingi, lakini inabidi ujue kwamba nyakati za vita ni nyakati pia za propaganda na kuna conspiracy theories nyingi, na ndio maana ni muhimu sana kuwa na doti nyingi za kihistoria. Soma pia theories nyingine nyingi nyingi kuhusiana na vita na power inavyofanya kazi duniani. Kwa hiyo unahitaji uelewa zaidi ya matukio ambayo unayaona, kwa sababu hata kinachoitwa conspiracy theory, nadharia njama. Sasa maana yake ni kwamba hii ni nadharia imeletwa ambayo ina njama. Sasa njama gani? Ni nzuri au ni mbaya? Inategemea mtu na mtu, na ndio maana najaribu kutengeneza sehemu ambayo ukija utakutana na ground yenye informations ambazo zina lengo la kukufanya uelewe jambo na sio kukushawishi uwe upande gani wa kinachoendelea. So asante kwa kila ambayo unasema una feel hiki ambacho kinafanyika hapa kwenye hii session, na namna nzuri ya kutusapoti ni kubonyeza tu subscribe au mtafute rafiki yako mmoja ambaye unaamini anapenda aina hizi ya content, then share naye content yetu moja ambayo unajua akiangalia hii hatoki. Kwa kufanya hivyo utakuwa pia umetusapoti big time. Tukutane kwenye episode ijayo hapa hapa madini.com, taarifa na maarifa.